Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu Allahu azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu Allah jalla jalaluhu na kumtukuza Allah a'la wa ajal, rehma na amani na baraka tunamwomba Allah azza wa jalla avishushe kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wa ulimwengu mzima ambao watakaokubali kumfata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku hiyo ya mwisho, siku nzito, siku kubwa, siku ambayo Allah azza wa jalla amewatayarishia waja wake wema na wakayatenda matendo mazuri. Allah tabaraka wa taala amewaahidi atawalipa pepo hiyo siku ya Kiyama. Allah jalla waala pia ametoa ahadi kwa wale waja wake ambao makaidi, wenye kupinga maneno yake na kukanusha maneno yake Allah azza wa jalla, wakafa bila kutubu, bila shaka na wao hiyo siku ya mwisho Allah tabaraka wa taala amewaahidi huyo moto mkali ambao mwanadamu kamwe hawezi akavumilia. Lakini siku ya Kiyama Allah azza wa jalla watu wa motoni atawaumba maumbile mapya ili wakapate adhabu hiyo kali umizayo ambayo Allah azza wa jalla amewatayarishia makaidi wenye kiburi na kibri, wenye kukanusha. Allah amewaahidi atawatupa katika moto huyo wa Jahannam. Allah, tunakuomba tupe pepo yako kwa huruma wako. Allah, tunakuomba tukinge na huyo moto wa Jahannam. Allah, tunakuomba tukinge na kiburi na kupinga moja miongoni mwa maneno yako Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama yangu, dada yangu, ndugu yangu Muislamu, kaka yangu, popote ulipo, leo mada yetu ni mada mbili. Mada ya kwanza, ubora wa ibada ya hija ambayo leo ulimwengu wako wanatayarisha ibada hiyo ya hija, ambayo ulimwengu mzima pembe nne za dunia wametoa mapesa yao, Wametoa nguvu zao kwa ajili ya ibada hiyo ya hija na kuikaa chini ili wasomeshwe ibada hiyo ya hija, ibada ambayo ni amri ya Allah Azza wa Jalla, kawalazimisha wale ambao wana uwezo wa ibada hiyo wakatekeleze kila mwaka, mwisho wa mwaka, mwezi wa 12 wa Kiislamu. Tumo ndani ya mwezi wa Dhulqada tariki 3 mwezi wa 11 wa Kiislamu. Mwezi uliopita ni mwezi wa Shawwal ambao kwa uwezo wa Allah Azza wa Jalla tumeumaliza, mwezi ambao ni wa baada ya Ramadhan. Kwa hiyo ibada ya hija watu wanaitayarisha baada ya Ramadhani, ndio inajongea ibada hiyo ya hija. Kwa hiyo mwezi uliopita ni mwezi pia wa maandalizi kwa ajili ya ibada hiyo tukufu, ibada ya hija ambayo malipo yake ni mengi, zawadi zake ni nyingi, ambazo Allah Azza wa Jalla amewatayarishia waja wake hao ambao ni mahujaji. Kwa hiyo Allah anasema Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani tukufu, alhajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni miezi maalumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafasiri aya hii ni miezi gani? Ni mwezi wa Shawwal, mwezi wa 10 wa Kiislamu ambao punde tumeumaliza, na mwezi wa Dhulqada, mwezi wa 11 wa Kiislamu ambao tuko ndani yake hivi sasa, sawa na tariki ya leo tariki 3, wa ashru min Dhulhijja, na siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, 10 za mwanzo tariki 1 hadi tariki 10 ni siku bora hizo ambazo ziko mbele yetu. Ndio rasmi ibada ya hija inaanza tariki 8 za mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu. Kwa ndugu yangu Muislamu, ibada ya hija ni amri ya Allah Azza wa Jalla. Ibada ya hija ni moja miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye maneno yake matukufu ambayo hayana shaka, bunya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wa iqami ssalah wa itai zaka wa saumi Ramadan wa haji lbait. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Uislamu umejengeka juu ya mambo matano. Miongoni mwa hayo mambo matano ni ibada ya hija. Kumbe hija ni moja miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu. Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'ani akasema, wa atimul hajja wal umrata lillah, kamilisheni, tekelezeni ibada ya hija na ibada ya umra, mvitekeleze, mvikamilishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu yangu Muislamu, ibada ya hija ni ibada kubwa ambayo leo Waislamu wengi wanaipuuza na wako na uwezo. Bila shaka atakayekufa bila kuhiji na ana uwezo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzungumza akasema, man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila baiti llahi walam yahuj fala alayhi inshaa an yamuta yahudiya wa inshaa nasraniya. Yote Muislamu atakayemiliki, atakayekuwa na pamba ya safari. Pamba ya safari nini? Tiketi ya kwenda Maka, kwenda na kurudi, na matumizi ambayo atayatumia huko Maka na Madina, na matumizi atakayoyaacha nyumbani kwake kwa wale ambao riski yao inapitia kwake, akaacha hali ya kuwa iko na huyo uwezo wa kwenda Maka, kwenda na kurudi, na matumizi yake huko Maka na Madina, na matumizi ya kuacha familia yake, akafa bila kuhiji. Basi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, kwenye mambo mawili achague limoja, ima kufa Muyahudi au ima kufa Mnaswara. Na ukifa Muyahudi, dada yangu, mama yangu, ndugu yangu Muislamu, popote ulipo, mafikio yako ni motoni. Allah atunusuru. Ukifa Muyahudi, mafikio yako ni motoni. Kwa hiyo ibada ya hija ni ibada kubwa ambayo Uislamu tuonesha Muislamu japokuwa hauna uwezo, weka nia, ukijaliwa na Allah azza wa jalla kupata uwezo huyo, ibada hiyo ya hija ikamilishe. Ibada ya hija kuna mazawadi mengi ambayo Allah azza wa jalla amewatayarishia wageni wake rasmi ambao ni maujaji. Zawadi ya kwanza, atakayesalia msikiti wa Maka swala moja ya faradhi, mbele yake Allah azza wa jalla analipwa ya kwamba amesali sawa na swala 100,000. Oneni ubora wa zawadi ambazo Allah azza wa jalla anawatayarishia maujaji watakaosalia msikiti huyo wa Maka swala moja ya faradhi, wanaandikiwa wamesali swala 100,000. Huu ni ubora wa msikiti wa Maka ambao ndio msikiti wa kwanza bora duniani kuliko misikiti yote iko duniani. Allah anasema azza wa jalla, inna awwala baiti wudia linnasi lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin. Aya hii Allah azza wa jalla anatuonesha ubora na utukufu wa msikiti wa Maka. Hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa hapa ardhini kwa ajili ya ibada ni msikiti wa Maka ambao ni uongofu kwa walimwengu wote. Ndani ya huyo msikiti kuna alama ya mguu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, alipokanyaga Allah akaacha alama ya mguu wake mpaka siku ya Kiyama. Watu wakienda Maka ule msikiti wanaona alama ya mguu wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo dada yangu, ndugu yangu Muislamu, ibada ya hija zawadi yake ya kwanza, ukisalia huyo msikiti unalipwa swala 100,000. Msikiti wa pili bora duniani mwingine ni msikiti wa Madina ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufahamisha atakayesali ndani ya msikiti wa Madina swala moja, mbele yake Allah azza wa jalla analipwa ya kwamba amesali swala 1000. Msikiti wa Madina, msikiti bora duniani wa pili. Pia Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, atakayesali msikiti ndani ya swala, msikiti wa tatu bora mwingine, msikiti wa Falastini, swala moja ndani ya msikiti wa Falastini unalipwa umesali sawa na swala 500 kwa swala moja. Hii msikiti mitatu bora duniani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atufahamisha Muislamu asikusudii safari kwa ajili ya ibada, isipokuwa kusudii safari ya ibada kwa kutembelea msikiti mitatu, msikiti wa Maka na wa Falastini na wa Madina. Kila Muislamu awe na nia, nikipata pesa, nikipata uwezo, msikiti mitatu hii nitaitembelea ili nisalie ndani yake, niyapate haya malipo au hizi zawadi ambazo Allah azza wa jalla amewatayarishia wale ambao watakaosali ya msikiti hii mitatu bora duniani. Zawadi nyingine ambazo Allah azza wa jalla amewatayarishia maujaji, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayefanya ibada ya hija akajiepusha na mambo mawili, kitendo cha uovu na maasi, baada ya kuhirimia ameshaingia ndani ya ibada ya hija akajiepusha na maasi na uovu wa aina yoyote, sikia zawadi yake, anatoka mji wa Maka amesamehewa madhambi yake kama vile mtoto mdogo anavyozaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake. Huu ni ubora wa ibada ya hija. Kumbe maujaji wakienda Maka wakaifanya ibada hiyo ya hija, Allah akawakubalia, Allah azza wa jalla zawadi yake miongoni mwa zawadi za Allah anawasamehe madhambi yao, kama vile mtoto mdogo anapozaliwa kuja duniani hana dhambi hata moja, ni mweupe. Atakapokuwa baleghe ndio mwanadamu huyo anaanza kuyafanya madhambi. Kumbe ibada ya hija Kuna zawadi nono ya maujaji kusamehewa madhambi yao, ni ibada tukufu. Pia zawadi nyingine ya maujaji, Allah azza wa jalla amewatayarishia maujaji. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alhujjaju wafdullah in da'auhu ajabahum wa in istaghfiruhu ghafara lahum. Maujaji wenye kwenda Maka na Madina wanaitwa kwa Allah azza wa jalla ni wageni wake rasmi. Ubora ulioje, utukufu ulioje wa mtu kuwa mgeni rasmi wa Allah. Hiyo ni zawadi ya maujaji wakienda Maka na Madina, wanaitwa wageni wa Allah azza wa jalla. Kuwa mgeni wa Allah ni utukufu, ni ubora. Sio hiyo zawadi tu, wakimuomba dua Allah azza wa jalla kwenye maombi yao, ajabahum, Allah azza wa jalla uwajibu. Allah uwajibu maombi yao, kwa sababu ni wageni wake rasmi. Wametoka pembe nne za dunia, wametoa mali zao, nguvu zao, imani zao kwenda kumuitika Allah azza wa jalla kwenye amri yake hiyo ya ibada ya hija. Wanaitwa ni wageni wake rasmi. Ndio Saudia, nchi ya Saudia inawapokea kwa heshima na kuwatayarishia makazi yao muda watakayoishi pale, muda wa mwezi au siku 25 sawa na programu yao. Wanaitwa ni wageni wa Allah azza wa jalla. Serikali ya Saudia inatoa vyao, inawaandalia fasi watalala, mahoteli yao, magari, kwa sababu ni wageni rasmi wa Allah. Wakimwomba dua Allah uwajibu. Sio hilo tu, zawadi yao nyingine, wakimuomba Allah azza wa jalla msamaha, awasamehe madhambi yao, Allah hapo hapo uwasamehe. Kwa nini? Ni wageni wake rasmi. Hawezi kuwa Allah ni mchoyo. Wageni wake wametoka pembe nne za dunia, wamuombe dua asiwajibu. Allah sio hivyo. Wamuombe msamaha sawa na madhambi yao, Allah siwasamehe, Allah uwasamehe. Hizo ni habari za ubora wa utukufu ibada hiyo ya hija ambayo leo duniani imepuuzwa na watu wana uwezo. Sio hilo tu, Allah azza wa jalla kawatayarishia maujaji zawadi kubwa kulikoni zawadi zote. Zawadi gani? Pepu. Pepu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-umratu ila al-umrati kafaratu lima bainahuma walhajju al-mabruru laisa lahu jazaun illa aljannata. Umra na umra nyingine hapa katikati, ukifanya umra, ukimaliza umra hapa katikati unasamehewa madhambi yako. Na hija ambayo Allah ameikubali, hija ambayo Allah kaikubali, ule mwenye nayo baada ya hija akabadilika, akawa mtu mzuri baada ya hija, akajiepusha na madhambi makubwa makubwa baada ya hija, Allah amemtayarishia pepo. Kumbe maujaji watalipwa pepo kwa uzito wa hiyo ibada, kutoa mali, kutoa nguvu zako, mchoko, unakwenda unarudi, unakwenda unarudi na mchoko, kula chakula ambacho sio cha nchi yako, ibada ya mchoko. Allah akawatayarishia maujaji, atawalipa pepo. Ndugu yangu Muislamu, hiyo pepo unaijua? Hiyo pepo kwa ufupi wake Allah ameisifu ndani ya hadithi al-Qudus, a'adatu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewatayarishia waja wangu wema hiyo pepo, starehe zake na raha zake na ubora wa hiyo pepo. Hiyo pepo starehe zake, macho ya mwanadamu kamwe hayajawahi kutazama starehe za duniani, za pepuni. Macho ya mwanadamu kamwe hayajawahi kutazama starehe za pepuni ziko aje, wala masikio ya mwanadamu kamwe hayajawahi kusikiliza starehe za pepuni kamwe, wala roho ya mwanadamu kugonga tu kufikiria pepuni pako hivi. Mwanadamu hawezi kwa starehe ambazo Allah azza wa jalla amewatayarishia waja wake wema, maujaji na wenye kutenda wema duniani. Kumwamini Allah azza wa jalla na kutenda wema na ibada ya hija ni miongoni mwa matendo ya wema. Hiyo pepo ambayo Allah azza wa jalla Amewatayarishia maujaji na watenda wema wengineo ni pepo ambayo haina mfano. Kwa hiyo ibada ya hija, Mtume aliulizwa sallallahu alayhi wasallam, ni matendo gani bora mbele ya Allah azza wa jalla? Mtume akajibu sallallahu alayhi wasallam, imanun billahi wa rasulihi. Qila thumma madha? Qala sallallahu alayhi wasallam, aljihadu fi sabilillah. Qila thumma madha? Qala sallallahu alayhi wasallam, hajjun mabrur. Ni matendo gani ambayo mbele yake Allah azza wa jalla ni matendo bora? Mtume akasema cha kwanza ni kumwamini Allah azza wa jalla na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaulizwa la pili ni lipi? Akasema la pili ni kujitolea muhanga katika njia ya Allah azza wa jalla. Akaulizwa la tatu ni lipi? Akasema ni hija ambayo inamzuia mwene nayo na kuyafanya maasi baada ya hija. Kumbe ibada ya hija ni ibada tatu bora katika matendo mazuri ambayo Allah azza wa jalla anayapenda na akafanya ni matendo bora. Kwa ndugu yangu Muislamu, ni kwa ufupi tu ubora wa ibada ya hija ambayo iko mbele yetu leo. Ulimwengu mzima wanajiandaa ibada hiyo, wakianza kusoma ibada hiyo ili wakamwabudu Allah azza wa jalla ala basiratin, kwa ujuzi. Jamani, tusome Uislamu. Uislamu umetulazimisha watu wasome kila ibada katika Uislamu, lazima watu wasome ili waitende hali ya kuwa wana ujuzi. Ndio mada yetu ya kwanza hii, ubora wa ibada ya hija ambayo iko mbele yetu. Kila Muislamu, hauna uwezo, weka nia, weka nia yako, ukijaliwa na Allah azza wa jalla kupata uwezo utatekeleza ibada hiyo ya hija. Ama mada yetu ya pili ambayo iko mbele yetu leo, tuna ulimwengu mzima wanaiandaa ibada kubwa ya kuchinja. Ibada ya kuchinja iko mbele yetu mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 12 wa Kiislamu, tariki 10, 11, 12, 13, kabla ya swala ya saa 9. Kwa Waislamu dunia nzima hivi wako wanajiandaa kutafuta vichinjwa, wangamia wanajiandaa, wang'ombe wanajiandaa, mbuzi, kondoo, vichinjwa vya aina nne ambavyo Allah azza wa jalla amewaambia Waislamu laidi kubwa wachinje. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufunza ngamia mmoja wamchangie watu wa saba, ngamia mmoja kwa watu wa saba. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ng'ombe mmoja wamchangie watu wa saba. Pia haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kondoo, mbuzi kwa mtu mmoja na familia. Hii ni ibada iko mbele yetu, kila Muislamu aifikirie, aiwaze, tapata kichinjwa aje, nitafutie uwezo, nipite huku na huku, nipate na mimi kichinjwa, nichinje laidi kubwa kwa ajili ya Allah, nimwage damu, ibada kubwa ambayo Allah azza wa jalla amewatayarishia watakaochinja laidi kubwa. Kuna zawadi mbili kubwa nono hazina mfano. Atakaye mwaga damu laidi kubwa, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasamehewa madhambi yake kabla ya damu haijafika ardhini. Bismillah, wallahu akbar, namchinja ule mnyama, damu haijaanguka kwenye ardhi, Allah azza wa jalla ameshakusamehe madhambi yako. Ubora wa ibada hiyo iko mbele yetu, ibada ya kuchinja. Pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufunza, akatuonesha ubora wa ibada hiyo ya kuchinja ambayo iko mbele yetu mwezi wa 12 wa Kiislamu. Atakayechinja laidi kubwa ana zawadi nyingine, anapata thawabu sawa na manyoya ya huyo mnyama aliyomchinja. Ndugu yangu Muislamu, nani binadamu anaweza kuhesabu manyoya ya ngamia? Nani binadamu anaweza kuhesabu manyoya ya ng'ombe? Nani binadamu anaweza kuhesabu manyoya ya mbuzi na kondoo? Hauwezi. Na kompyuta Itayayuka. Lakini Allah azza wa jalla amewatayarisha watakaochinja laidi kubwa, anawapa kwa nyoa umoja idi. Kwa unyoa umoja ule mnyama uliomchinja unapata thawabu 10 na kuendelea, 700 hadi 70, 10, 70, 700. Allah anamzidishia anayemtaka. Kwa hiyo ni ibada kubwa ambayo iko mbele yetu, tuifikirie wanakundi, tufanye nini? Tumwage damu na sisi, tumtafute ng'ombe wetu tu, watu wa saba tumchinje kwa ajili ya Allah, ili Allah atupe zawadi kabla damu haijafika ardhini, unasamehewa madhambi yako yote, na huyo mnyama unalipwa sawa na hayo manyoya yake.
Al Huda, mwongozo wa jamii.